Kwenye mainnet, pioneers watazawadiwa kwa michango yao endelevu katika ukuaji na usalama wa mtandao. Kama ilivyoelezwa katika sehemu ya uchimbaji, yaani mining, zawadi za pioneers zitapanuliwa zaidi kwa sababu mtandao unahitaji michango mingi na yenye kina zaidi inayohusiana na matumizi ya app, uendeshaji wa node na kufungia Pi, yaani Pi lockup. Pioneers wa kabla ya mainnet wataendelea kuchangia kwenye Pi na kuchimba kutokana na zawadi za uchimbaji wa mainnet pamoja na wanachama wapya wowote wanaojiunga na mtandao ili kuhakikisha ukuaji na uhai wa mtandao. Pi bilioni 10 zitawekwa akiba kwa ajili ya kuandaa jamii na kujenga mfumo wa ekolojia ambao siku zijazo utasimamiwa na shirika lisilo la faida. Mitandao au sarafu nyingi zilizogatuliwa kama vile Ethereum na Stellar, hata kama ni za kidigitali, bado zinahitaji shirika ili kuandaa jamii na kuamua mwelekeo wa baadaye wa mfumo wao. Hivyo msingi wa baadaye wa Pi utakuwa na majukumu yafuatayo. Moja, kuandaa na kudhamini matukio ya jamii kama mikutano ya watengenezaji wa programu, matukio ya kimataifa mtandaoni na mikutano ya jamii ya ndani. Mbili, kuandaa na kuratibu wafanyakazi wa kujitolea na wanachama wa kamati na kulipa wafanyakazi wa kudumu wanaojitolea kujenga jamii na mfumo wa ekolojia. Tatu, kukusanya maoni na mrejesho kutoka kwa jamii. Nne, kuandaa upigaji kura wa baadaye wa jamii. Tano, kujenga chapa na kulinda heshima ya mtandao. Sita, kuwakilisha mtandao katika kuingiliana na vyombo vingine vya biashara ikiwa ni pamoja na serikali, benki za jadi na biashara za jadi. Saba, kutimiza majukumu yoyote kwa ajili ya uboreshaji wa jamii na mfumo wa Pi. Aidha, ili kujenga mfumo wa ekolojia wa Pi unaotegemea matumizi, programu mbalimbali za watengenezaji wa jamii zitaandaliwa, kuanzishwa na kutekelezwa na msingi huo ili kuwaunga mkono watengenezaji wa jamii kupitia ruzuku, vianzishi yaani incubations, ushirikiano na mengineyo. Pi bilioni 5 zitawekwa akiba kwa ajili ya mabwawa, yaani liquidity pools, ili kutoa urahisi wa liquidity kwa washiriki wowote wa mfumo wa ekolojia, ikiwemo pioneers na watengenezaji wa programu za Pi. Urahisi wa fedha yani liquidity unahusu uwezo wa kubadilisha sarafu ya Pi kuwa bidhaa, huduma au sarafu nyingine kwa urahisi na haraka. Urahisi wa fedha ni muhimu kwa mfumo wa ekolojia kwa wafaida wa uhai na wenye afya. Ikiwa biashara au mtu binafsi anataka kushiriki katika shughuli za mfumo wa ekolojia, kama vile kuuza na kununua bidhaa na huduma kwa kutumia Pi, wanahitaji kupata Pi kwa wakati mwafaka. Bila urahisi wa fedha, mfumo wa ekolojia hautakuwa na mtiririko mzuri wa Pi na hivyo kuathiri uundaji wa matumizi mbalimbali ya Pi. Katika kipindi cha Enclosed Network cha mainnet ya Pi Network, kutafanyiwa marekebisho kwenye mfano wa tokeni kulingana na matokeo ya awali ya mainnet. Hivyo, mfano wa tokeni unaweza kubadilishwa kabla ya kuanza kwa kipindi cha Open Network. Katika siku zijazo, ili kuhakikisha usalama wa mtandao na mfumo wake, kuna maswali kama vile: je, kuna haja ya kuongeza kiwango cha tokeni baada ya kugawa Pi bilioni 100? Kuongeza kiwango cha tokeni kunaweza kuwa muhimu kwa sababu kama: moja, kutoa motisha zaidi kwa watu kwa kuongeza tuzo za madini. Mbili, kurekebisha upungufu wa Pi kutokana na ajali au kifo. Tatu, kutoa liquidity zaidi. Nne, kupunguza kutunza, yani holding Pi, ambayo inakwamisha matumizi yake. Katika hali hii, taasisi ya msingi na kamati zake zitakuwa na jukumu la kuongoza jamii katika kufikia maamuzi kwa njia ya kidemokrasia. Mfumo wa uchimbaji yaani mining mechanism wa Pi Network umekuwa ukiruhusu pioneers kuchangia katika ukuaji, usambazaji na usalama wa mtandao huku wakipokea malipo ya Pi kwa njia ya haki. Mfumo huu wa uchimbaji kabla ya mainnet umesaidia mtandao kufikia wanachama zaidi ya milioni 35, kusambaza sarafu kwa upana na kuunda grafu ya kuaminika ya Security Circle ambayo itasaidia kwenye algorithm ya makubaliano ya blockchain ya Pi. Katika hatua ijayo ya mainnet, Pi Network inahitaji michango zaidi na aina tofauti za michango kutoka kwa wanachama wote ili kuwa mfumo kamili huku ikiendelea kukua na kujumuisha watu. Malengo ya mainnet ni kufikia usambazaji zaidi, matumizi, utulivu na kudumu pamoja na ukuaji, ujumuishaji na usalama. Malengo haya yanaweza kupatikana tu kama pioneers wote watashirikiana. Hivyo basi, mfumo mpya wa uchimbaji wa Pi umepangwa ili kufanikisha malengo haya kwa kuwahamasisha pioneers wote kuchangia kwa namna tofauti katika mtandao kwa msingi wa kanuni ya haki. Security Circle Reward. Algorithimu ya makubaliano ya Pi inategemea mtandao wa imani wa kimataifa ambao unakusanyiwa kutoka kwa mizunguko ya usalama ya watu milioni wanaoshiriki.
Kila pioneer alipatiwa ziada ya Pi kwa kila muunganisho mpya wa mzunguko wa usalama wenye thamani, yani security cycle, hadi washiriki watano. Mizunguko ya usalama ni muhimu sana kwa usalama wa blockchain ya Pi. Kwa hivyo tuzo ya mzunguko wa usalama iliongeza kiwango cha uchimbaji cha Pioneer kwa njia mbili. Moja, kwa kuongeza moja kwa moja kiwango cha msingi cha uchimbaji cha Pioneer, yani mining base rate, kuongeza zawadi ya timu ya rufaa ikiwa timu hiyo ipo. Hii inamaanisha kwamba mzunguko wa usalama kamili, yaani kuwa na miunganisho halali angalau mitano, yaani washiriki watano, uliweka mara mbili kiwango cha msingi cha uchimbaji cha Pioneer na pia kuongeza mara mbili zawadi ya timu ya rufaa. Referral Team Reward. Wanachama wa Pi Network wanaweza kuwaalika watu wengine kujiunga na mtandao na kuunda timu ya rufaa. Mtu anayemwalika na mtu aliyealikwa wanapata bonasi sawa, ambapo kila mmoja anapata ongezeko la asilimia 25 kwenye kiwango chake cha kawaida cha uchimbaji wa Pi, mradi wote wawili wanachimba kwa wakati mmoja. Hii ina maana kwamba wanachama watachimba zaidi Pi kwa saa ikiwa wanachimba kwa wakati mmoja na wanachama wa timu ya rufaa. Bonasi hii ya timu ya rufaa inatambua mchango wa wanachama katika ukuaji wa mtandao na usambazaji wa tokeni ya Pi. Lockup Reward. Katika hatua ya mainnet, pendelo la kufunga Pi linakusudia kusaidia mfumo wa ekolojia wenye afya na mzuri na kuhamasisha ushiriki wa muda mrefu katika mtandao, wakati mtandao unavyojijenga na kuunda matumizi. Ni kifaa muhimu katika mfumo wa uchumi wa kidemokrasia kuweza kudhibiti upatikanaji wa sarafu sokoni, hasa katika miaka ya mwanzo ya soko la wazi, wakati matumizi yanaanzishwa. Lengo kuu la Pi Network ni kuunda mfumo wa matumizi ya programu, miamala ya bidhaa halisi na huduma katika mfumo huu, badala ya biashara ya kubahatisha inayotarajiwa kuamua matumizi ya Pi. Tunapoanzisha awamu ya Enclosed Network ya Mainnet, moja ya maeneo makuu ya kuzingatia itakuwa kusaidia na kukuza jamii ya waendelezaji wa programu za Pi na kuendeleza programu zaidi za Pi ili kuziwezesha kukua. Wakati huo huo, pioneers wanaweza kuchagua kufunga Pi yao ili kusaidia kuunda mazingira ya soko thabiti kwa mfumo huu kuweza kukua na kwa programu zaidi za Pi kuibuka na kutoa matumizi yanayovutia kwa kutumia Pi kwa lengo la kuunda mahitaji halisi kupitia matumizi. App Usage Reward. Tuzo ya matumizi ya programu. Lengo kuu la Pi Network ni kujenga mfumo wa kipekee wa kupashana taarifa na uzoefu mtandaoni unaoendeshwa na sarafu ya Pi kupitia mfumo wa programu wa Pi. Kwa hivyo, Pioneers watakuwa na tuzo za ziada za madini kwa kutumia programu za Pi kwenye jukwaa la programu za Pi kupitia Pi Browser, ikiwa ni pamoja na programu za mfumo wa ekolojia na programu za wahusika watatu zilizo kwenye orodha ya Pi. Tuzo ya matumizi ya programu kwa Pioneers inasaidia mfumo wa ekolojia kwa njia mbili. Kwanza, itawawezesha waendelezaji wa programu za Pi kupata ufikiaji wa soko na kuongeza maoni ya programu zao. Waendelezaji wa programu za Pi watafaidika kwa kupata matumizi na nafasi za kuboresha bidhaa zao kutoka kwa Pioneers, jambo ambalo limekuwa changamoto kubwa katika kuunda programu zinazotegemea teknolojia ya blockchain. Waendelezaji wa programu zinazotegemea teknolojia ya blockchain dApps hawana mazingira yenye wateja wa kutosha, thabiti na wanaotafuta matumizi ya bidhaa zao ili kujaribu na kuboresha bidhaa za walaji na kuunda huduma za walaji. Jukwaa la programu za Pi Network na tuzo ya matumizi ya programu inakusudia kutoa mazingira hayo kwa waendelezaji wa dApps. Kuongezeka kwa maonyesho na matumizi ya programu kunatarajiwa kuongeza matumizi ya Pi na Pioneers katika programu za Pi. Ingawa maonyesho haya yanapewa motisha kupitia zawadi za matumizi ya programu, matumizi ya Pi yenyewe hayamotishwi. Hii inamaanisha kwamba zawadi za matumizi ya programu kwa Pioneers zinasaidia waendelezaji wa programu za Pi kwa kiasi kwamba Pioneers wanajitolea zaidi. Hali hiyo inategemea kwamba Pioneers watabaki na kutumia Pi kwenye programu zao kulingana na ubora na ushirikishwaji wa bidhaa na programu zao. Mfumo huu unahakikisha kwamba programu hizi zinashindana kwa ubora wa bidhaa na matumizi, na hivyo kuiruhusu programu bora kuibuka na kubaki katika mfumo. Kupitia mifumo miwili hii, zawadi za matumizi ya programu zinajaribu kufanikisha mpito taratibu kutoka kwa motisha za nje hadi zile za ndani miongoni mwa pioneers wanaotembelea programu za Pi. Hivyo, mpito huu unalenga matumizi ya asili ya programu za Pi ili hatimaye kujenga mfumo wa matumizi wa programu zinazotumia Pi.